Mheshimiwa Antipas Zino,
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi.
jiandae Mheshimiwa Turki.
Nina masuala kadhaa hapa ya kuchangia. Kwanza ni migogoro ya ardhi baina yetu wananchi wa bonde la Kilombero na wizara, lakini swala la biashara ya viumbe pori hai ambayo imesitishwa, lakini swala la kutaka jeshi la uhifadhi the retain mapato yake, lakini pia ukamilifu wa jeshi la uhifadhi, na mwisho masuala ya wastaafu kama muda utaniruhusu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitoe shukrani kwa serikali, lakini hasa kwa Mheshimiwa Rais kwa barabara yetu ya kuunganisha mkoa wa Morogoro na mkoa wa Ruvuma kwa lami ambapo kwa sasa haipitiki. Tumetajwa kwenye mpango kupitia mpango wa EPC plus F. Natoa shukrani sana kwa hilo kwa niaba ya wenzangu wa Ruvuma na wa Malinyi. Lakini pia kuna swala la vifo vya wananchi na usumbufu kwenye mazao kutokana na tembo. Nilipiga kelele na mwezi huu nadhani mlisikia wananchi wa Malinyi watatu walipoteza maisha kutokana na ajali ya tembo, lakini bahati nzuri wizara imeridhia, wametuweka kwenye mpango, utapata kituo cha kudumu cha askari wanyamapori kule Kilosa kwa Mpepo. Kwa hiyo kwa hayo natoa shukrani. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni muhifadhi mstaafu. Nimehudumu Wizara ya Maliasili miaka kadhaa, nikahudumu katika jeshi la uhifadhi kama afisa askari miaka kadhaa, na katika maisha yangu yote niliapa kwamba sitokubali kushiriki kuharibu uhifadhi kwa sababu ya umashuhuri wa kisiasa. Na huu ndio msimamo wangu mpaka sasa hivi. Tofauti na pishana na wenzangu jambo dogo tu, kwa maana ya wahifadhi wenzangu wa maliasili na wale mabwana waheshimiwa mawaziri wanane ambao walikuwa signed kusolve migogoro ya nchi hii. Shida yao kubwa anapishana nao ni approach. Wananchi wanaishi miaka hiyo kabla hata ya uhifadhi pale kuanza. Tunafikiria kuna haja ya watu kutolewa kwa sababu ya mradi wetu wa Stiegler's Gorge na vitu vya namna hiyo. Kama kuna haja, wangetusikiliza tusikilizane nao, pengine tusingeweza kubisha. Lakini watu wa maliasili mara zote wamekuwa wakiimba, hata ukijibu maswali yangu hapa walikuwa wanasema wananchi wamevamia kule Ngombo, wamefanya maisha. Nimekuwa nawauliza walivamia mwaka gani? Ukisema wamevamia lazima uspecific utaje mwaka gani wamevamia. Hawakuweza kutaja na mpaka kesho hawatoweza. Wananchi wameanza kuishi kabla ya uhifadhi. Kwa hiyo sisi hatuna shida sana na hilo. Nilikuwa nasema swala la approach. Tumekubaliana mawaziri wanane wamekuwa signed. Wakati tunasubiri wao wafanye maamuzi ya mwisho kuhusu kijiji chetu cha Ngombo, wananchi waendelee na maisha. Watakapoamua tutachukua kile ambacho serikali itasema. Lakini mpaka sasa maamuzi hayajatoka. Wananchi kule tunalima kwa kubahatisha. Askari wa wanyamapori watawa kila mara wamekuwa wakiingia kufanya doria. Watu wanaishi, kuna nyumba, kuna mashule, kuna kila kitu. Tunaendelea kuishi mpaka leo. Wananchi zaidi ya 4,000.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa. Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumpa taarifa Mheshimiwa ambaye amemaliza kuzungumza sasa kwamba ni kweli kuna kamati ya mawaziri 8 ambayo imezunguka, lakini kijiji cha Ngombo.
Antipas.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Masanja, ninaheshimiana naye, ninajisikia vibaya kumsema vibaya, kwa hiyo ninamsitiri. Kimsingi kijiji cha Ngombo hata ukichukua ramani mpaka leo wanakijadili kwenye pori tengefu la Kilombero, kipo katikati, ndio ukweli wake, kipo katikati. Kama afahamu, nadhani anafahamu, wanaruka na ndege mara nyingi wanafika, kipo katikati. Either akumbuki au pengine afahamu au anajisahaulisha. Sitaki kumsema vibaya, na msitiri, naomba nisizungumze juu ya hilo.
Sasa Mheshimiwa,
Mheshimiwa Naibu Spika, tuliomba, mimi niliomba kijiji chetu cha Ngombo kulingana na unyeti wake kama kinataka kitolewe, it's okay, pengine tunaweza tukaridhia. Niliomba tupunguze hata ukubwa wa kijiji, tuko radhi tubaki eneo letu la asili dogo, watu waendelee kuishi. Watu wanaishi pale miaka mingi. Mnamfahamu Waziri Juma Ngasongwa, kazaliwa mwaka 41 Ngombo, kasoma shule ya msingi pale Ngombo, shule ya msingi ipo kabla ya mwaka 50. Wao wanasema wananchi tumevamia. Mzee wangu Mzee Zeno Mgungusi muhifadhi, kazaliwa Ngombo, kasoma shule ya msingi pale kabla ya uhifadhi. Au wanaendelea kusema tumevamia, sio sahihi. Kwa mimi niliomba, sibishani na serikali, nimeomba tuko radhi kupunguza ukubwa wa kijiji, sehemu nyingine iwe hifadhi, sehemu ndogo ibaki, tuendelee kuishi. Kama mnafahamu kabila linaitwa Wandamba, wakina sisi, wakina Joti, wakina Ngasongwa, wakina Benondulu, wote asili yetu ni Ngombo. Tuko radhi tupunguze ukubwa wa kijiji, ibaki eneo ndogo tuweze kuishi. Tukisema tusifanye kilimo kikubwa cha matrekta na kadhalika, tuko radhi.
lakini Mheshimiwa Antipas, bila maji vile vile hamtaweza kuishi.
Nilisema hilo. Na
Bila maji hamtaweza kuishi.
Maji alikuwa anazungumzia Mheshimiwa Waziri, hifadhi, bila maji hamtaweza kuishi.
Mheshimiwa Naibu Spika, sawa, ninalifahamu hilo, ndio maana nimetoa mapendekezo.
Wewe endelea na mchango.
Tulikuwa tunaomba, tuko radhi kupunguza idadi ya mifugo hata kwa 90%. Tupunguze kupunguza ukubwa wa kijiji hata kwa asilimia ngapi. Nilitoa maombi, nilikuwa natarajia serikali ikubali. Lakini hata kama ikikataa sina tatizo, basi wafanye maamuzi kwa wakati. Kama wanasema tusikilize mawazo ya mbunge, tunataka watu watoe, it's okay, waseme hata kesho. Mimi kama mbunge nitatoa ushirikiano, lakini wanashindwa kuamua. Kila siku tunaviziana. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia watu wamekamatwa, wananyang'anywa michele, wananyang'anywa mipunga, watu wanaishi mpaka leo. Toeni tamko kwamba watu waondoke, tunaondoka. Sasa hamsemi. Kila siku mnasema mawaziri nani wanakuja kesho, bunge lijalo kesho. Mimi mbunge nifanye nini? Tukisema mtaanza kusema mbunge mkorofi anaonea serikali. Sasa mimi nitakuwa mbunge wa namna gani? Serikali inatakiwa iwe serious, wafanye maamuzi. Kama mtaka mtutoe basi isemwe hata kesho. Mimi kama mbunge sitobisha, ndawaambia watu wangu tutoe ushirikiano wa kutosha. Sehemu ya pili ya mgogoro huo ni mpaka. Kuna mpaka wa mwaka 2012 wa ile bonde la Kilombero lote, majimbo manne haya ya uchaguzi. Taasisi ya utafiti wa wanyamapori TAWIRI ilisema ili bonde liwe salama mpaka ukae hapa, na tukaweka mpaka 2012. Wananchi tumeshirikishwa, tumeridhia, hatuna shida. Lakini 2017 ukaja mpaka mwingine kuja kuchomekwa, wamekuja tu maliasili wameweka beacon. Mpaka ambao mpaka hauna GN. Lakini mpaka leo kuna watu wamekamata, wamepewa kesi za uhujumu uchumi, wapo ndani ya hifadhi, lakini kwenye mpaka ambao hauna GN. Nalo mimi silibishii, wakisema na huko tuache kulima, tutaacha, nitawaambia watu wangu, lakini serikali watamke. Wanapochelewa kufanya maamuzi, maana yake wanatoka sisi kwenye watu wakati mgumu. Mnataka sisi tunyamaze, sasa mimi nitakuwa mbunge wa namna gani? Tukisema mnasema tunaionea serikali. Mnataka tufanyeje? Siasa zetu zinakuwa ngumu. Wenzetu mawaziri wa nani watusaidie? Ninajua muda mwingine tunagombana na watu wa maliasili, watu wa TAWA, wa TANAPA wanaonewa, lakini nadhani asilimia kubwa ni ile mawaziri wa nane ndio tatizo. Huu mwaka wa 6 tangu tume imeundwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kituko kingine, hao mawaziri nane hawajawahi kukanyaga Malinyi, hawajawahi kufika hata pale Mlimba, wanaruka na ndege juu Kilombero wanaondoka. Hawajawahi kufika. Lakini pamoja nao mimi sijali sana, fanyeni maamuzi, sitobisha, mtutafutie lawama, tuonekane wajeuri. Naomba mfanye maamuzi, sisi tutazingatia. Mheshimiwa Spika, baada ya hilo, swala la pili, swala la Mheshimiwa Waziri wa Fedha anahangaika kutafuta vyanzo vipya vya mapato. Fedha zipo maliasili. Kuna biashara ya viumbe hai, kwa maana wadudu, kusafirisha wadudu nje ya nchi, hawa panzi mnajua, kumbikumbi, si vinyonga na kadhalika, ilikuwa inafanyika tangu uhuru. Mwalimu Nyerere anaifahamu, walikuwa wanafanya wazungu. Baadaye shirika TAWICO likapewa kazi ya kusafirisha wadudu nje ya nchi. Mwalimu Nyerere akazuia, akasema wazawa wafanye hii kazi mwaka 67. Mpaka leo Watanzania walikuwa wanafanya biashara kukamata wadudu wanapeleka nje. Lakini Wizara ya Maliasili ilizuia mwaka 2016. Machi 17 Waziri Magembe alitoa sitisho, au wadudu wasipelekwe nje ya nchi tena. Nadhani ilikuwa kwa miaka mitatu, lakini mpaka leo mwaka wa 6 wale wafanya biashara walishalipia kila kitu, wamelipa leseni, wamelipa kodi, wametumia gharama zote. Tangazo limetolewa ghafla la kusitisha, na tangazo lenyewe nadhani halikuwa kisheria. Watu wamepata hasara waliofanya biashara zaidi ya bilioni 1.6, serikali haijawarejeshea. Leo wakisema waende hata mahakamani ni kesi nyepesi, mnaitia hasara serikali kwa nini? Wanasheria kwa maliasili wapo, mnashindaje kushauri serikali? Aidha wawalipe fidia, lakini wenyewe wanazungumza hawana haja sana fidia, tunachotaka wafungue biashara iendelee. Pengine najua kuna hofu, wengine wanasema wadudu wetu wanasafirishwa nje ya nchi, kule wazungu watawazalisha, watakuwa wengi, wakiwa wengi wadudu wazungu hawatakuja kutalii Tanzania. Kwanza kabisa wale wadudu hawakamatwi hifadhini, wanakamatwa mitaani. Lakini la pili, mnafahamu Wizara ya Kilimo inatenga bajeti dawa kuua viuadudu, amini kuua ndege.
Asante, kengele ya pili hiyo. Malizia sekunde 10. Asante.
Hao umeniongezea?
Sekunde 10.
Ah, nashukuru. Au wadudu bajeti wanatenga Wizara ya Kilimo kuua ndege, kwelea kwelea, kuua viua vidudu wale si viua vijeshi na kadhalika, ambao wanaathiri mashamba ya watu. Wale wadudu ni dili watu wanaohitaji, wanakamatwa mtaani, wanapelekwa nje, tunapata fedha. Leo hatupati fedha, tunatumia fedha kuwaua wadudu ambao wanatakiwa kule Ulaya. Na kama kulikuwa na kutokuwa na uadilifu kwa wafanyabiashara au watendaji, haipaswi kuwa kisingizio.
Haya, asante. Mengine andika, mengine andika.
Kwa naomba serikali ifungulie biashara wa viumbe pori hai.
Tuweze kupata fedha za kigeni, tupate mapato.
Asante Mheshimiwa Turki.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mwaka uliopita Rais wa African Development Bank alihutubia akasema kuwa katika jambo rasilimali.